Na je, zile company selling land in portions, ukiuliza title deed wanakupa title ya all plots in hectares, yet wamesubdivide their plots and selling in 50 by 100 and claiming they have ready title deed. Sasa wadau, iko hivi, one thing tujue mambo ya subdivision. Beacon kuwekwa kwa ground si indicator ama si right that hiyo shamba imesubdividiwa. Niliwajanjarusha hivi nikawambia ile plot ya 1.1 million beacon zako kwanza zimewekwa na quack na zimewekwa na quack na aliweka na bei ya 50 bob per beacon. Hiyo ni 200 per beacon, zilikuwa 40 plots. Plot 40 na 200 hiyo ni thao nane. Thao nane genuinely, ukiambia fundi aeke beacons na anaweka tu pipe ataweka, lakini sasa repercussion itakuwa nini? Itakuwa shida ya we mwenye utanunua hiyo shamba. Again, wakati unaona beacons zimewekwa kwa ground, huyu company seller hajamaliza malipo kutoka mwenyewe, so ndio mwana mwenyewe haja nini, haezi sign documentation za kuconsent a proceed na subdivision. So iko hivi, wakati unanunua shamba kujua kama shamba imesubdividiwa, uliza land search. Na ukiuliza land search, ukipewa land search ya 10 acres unanunua 50 by 100, hapo wewe unajikaanga na mafuta yako, na wewe ni wewe to blame. Jua hiyo plot utauziwa 400,000, utazungushwa miaka 3 bila kupewa title deed, alafu miaka 3 uitishwe leta 160,000 utoleshwe title deed. Sasa ndio utashangaa shamba ya 400,000 na 160,000 ya kutolesha title deed ni ya nini? Juu hawako wamefanya subdivision. Na anybody mwenye nini anajua hizi maneno na amezi experience, nataka uache umecomment kwa comment section, kwa sababu mimi Njogu Surveyor naambia watu na nikiambia watu ni kama hawashiki washiki. Mwenye hawai nunua shamba kama haijasubdividiwa, then before isubdividiwe, ile process yote walipitia through can always attest to that the importance ya heri plot ununue bei iko juu na title documentation zote zikuwe proper instead ya hiyo kitu yenye utazubafo ukitupa miaka 3 ya maisha before nini ulitaka kujenga, ulikuwa ushachukua loan kabi, biashara yako ilikuwa inawiri, yeah, so ilikuwa biashara ilikuwa fiti na ulikuwa na pesa za kujenga, alafu wakati unanunua plot haina title deed, una hesitate, unatupa miaka 3 5 kwa sababu nini? Ya kukosa hiyo documentation ambayo ni title deed. So tujue hivi, legal possession ya shamba ya 50 by 100 inaweza onyeshanwa peke yake tukifanya land search na isome bado jina ya kampuni. You get it? 50 by 100. Otherwise, ukienda ufanye land search ya hekta 10, wewe ni wewe utajikaanga. Nauliza hivi, kama sasa hapa niko na serviette, iko na serviette. Kama nataka kufanya land search ya serviette na nachukua tu hii yenye najipanguza nayo peke yake tu, na kama nini, kwa nini niende kwa supermarket ni search serviette zote kwa supermarket? They are like 12 varieties na kila variety iko na like 100 of them. Kwa nini nishinde nikiangalia zote zote? So ujue ni kama kwenda kwa unga, unaangalia expiry date ya unga zote ziko kwa supermarket, ama zile juice, unaangalia juice zote ukiandika karatasi expiry date, yet unanunua tu moja. Si uangalie tu yenye unanunua tu na utakuwa safe. The same same land search unafanya tu ya 50 by 100. Hiyo shamba haijafanyiwa subdivision. The only way ya kujua shamba imefanyiwa subdivision ni ile 50 by 100 ijisimamie kisheria, na hiyo settlement zote zinafanywa na the land owner. Ukifanya makosa ununue shamba ambayo haijafanya subdivision, wewe the land buyer, mnunuzi wa shamba, wewe ni utagharamika hizo cost. So my name is Njogu, a land surveyor. For more information, contact in the bio. You can always reach out. This is civic education. Again, I always say calling me, I normally charge a consultation fee that you have to settle because civic education ni kwa TikTok, one on one is consultation. Thank you.